Nataka nikupatie first aid yenye utafanya kama uko na haya matatizo. Kama uko na haya matatizo nitaenda kukuambia, na kabla hatujaendelea, hii video haitaishia hapa. Full video itakuwa YouTube. Naitwa Zamzam Rehema. Unasikiaga daktari anatuambianga kama unaumwa na kichwa, shida haiko kwa kichwa. Kichwa inajaribu kukupatia information. Kichwa inajaribu kukuambia kuna shida mahali. Inaweza ikakuwa ni shida kwa tumbo ama kwa sehemu yoyote kwa mwili. Shida kichwa ndio ina communicate, inakusumbua, inakusumbua till umeenda hospitali na uangaliwe tatizo ni nini. Sasa kama unaumwa na kichwa ambacho si cha kawaida, kitu ya kwanza nataka nikupatie first aid ya kichwa cha spiritual. Kuumwa na kichwa. Ukiona ukiumwa na kichwa sana sana sana, jua uko na multiple hasad. Yaani wewe mwili wako umejaa hasad, viraka. Uko na hasad, uko na jini, uko na black magic, yani uko na cheni, kebuti, chira kila mahali kwa mwili yako. Mnaona hii macho ni mbaya sana, inaitwa evil eye. Uko na multiple evil eye, alafu uko na hasad. Hasad nawaambianga ni ile kitu Zamzam amenunua gari. Nasikia kitu kinaniuma, nasikia kitu. Na anaweza kakuwa ni sistako anaumwa, anaweza kakuwa ni mtu wa karibu na wewe, rafiki yako anaumwa, anaweza kakuwa ni brathako ameumwa tu. Hii ina uwanga inatupata, yani hiyo kitu, alafu unatamani si ni heri mimi ningepata hiyo gari, alafu unaanza kutamani venye hiyo gari imuondokee, iende ipate pancha, isimsaidie, ifanye nini. Tunakaa hivyo nasikia kai, mnajua Zamzam ameolewa akiwa na 50 years? Uongo. Ameolewa na nani? Unasikia wivu, unasikia kikitu. Ameolewa akiwa 50 na sisi tuko 20, hatujapata wanaume wa kutupenda tena. Ameolewa na kijana handsome. Manake ukitaka kujua umezeeka unatongozwa na wa vijana, unaona? Lakini mi sitaki kijana, mi nataka mzee wa rika yangu. Sitaki vijana, sitaki kulea, sitaki kunini kuosha mtu. Nataka hata mimi nioshwe ama tuoshane. Hatuko hata tunaongelea story ya kuoshana hapa. Nataka nikupatie remedy mbili na mamangu nakuambia, mama yangu nakuambia, unayenitazama, babangu, mamangu, hizi remedy zita work kama magic. Na hujue hizi remedy nakupatia hata hujaanza tiba. Hizi ni first aid yenye ukiamka unafanya first aid na unaenda kazini. Manake wewe ukifikanga tu kazini unaanza kusikia ka headache, unaanza kuumwa, unaanza kusikia migraine, unakosa amani, unaanza kuogopa kufa, unaanza kuona ni kama hata hii mwaka sitatoboa, ni kama sita make it. Unashikwa na kakitu kengine. Sasa unaona sasa hata hizi vitu natafuta ni za nini? Unasikia uvivu ya maisha, unakosa kutia bidii, unakosa energy ya ile kitu unafanya. Unanielewa? Wewe tu ukianza mtihani, mtoto wako akienda shule anakuja anakuambia mama, naumwa na kichwa, mme wako naumwa na kichwa, wewe mwenyewe unaumwa na kichwa. Nataka nikuambie kama unaumwa na kichwa yoyote yenye haiko related na magonjwa ya hospitali, umeenda hospitali wanaona huna shida, mamangu, sujifanyie tu first aid ya spiritual. Na huenda hizi first aid na kupatia, hizi remedy na kupatia, si first aid tu peke yake, ndizo remedy ambazo moja yake tunaitumia wakati tunafanya rukia. Wakati unafanyiwa rukia ni moja ya ile remedy lazima ifanyiwe. Na sasa juu wewe ukitaka unaweza ukatumia na rukia, unaweza ukajifanyia rukia. Mamangu, Na nakwambia ni kitu utakuwa unapaka, unaona hapa, unaona hapa, unapaka hapa na ingine unapaka hapa, ama unakachukua tu unafanya hivi na unafanya hivi. Kama ni kichwa kinakuuma unapaka hapa na unapaka hapa nyuma ya kisogo na unaenda mahali. Kwanza moja ya hiyo itakusaidia na evil eye. Hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kukuonyesha evil eye. Na hii video kabla ijaendelea, si uende ukajua hizo remedy huko kwa YouTube. Manake sasa vitu za bure sasa hakuna. Sasa wewe ukitaka kujua, unakuja tu kwa YouTube, una subscribe, naitwa Zamzam Rehema, ujue ni remedies gani ziko tu hapo kwako. Yani kai, I wish mngejua. I wish mngejua. Unashinda ukizunguka kuenda kwa watu wa spiritual. Ukitoka hapa, unasikia hapa, hii ni ya hii. Unakimbia pale, unakimbia pale. Mwisho wa siku, mamangu unachanganyikiwa. Unaweza ukajitibu pale pale nyumbani hata bila kuenda kwa mtu yoyote na kumwambia mashida zako. Wewe unajitibu peke yako biidhinillah na kuambia utapona. Hebu tuendeni kwa YouTube kabla ijaenda sana. Kuwa ndimu. Kama uko na ndimu, kama uko na lime, chukua. Sawa. Ukichukua ndimu, kwa sababu wewe unakuwa unaumwa na kichwa ambacho akiishi, unaumwa na kichwa ambacho akiishi, sawa. Na unahisi ni hauna shida ingine isipokuwa maybe ni hiyo shida nimekuambia. Chukua ndimu, alafu unajipaka hapa kwa kichwa. Unaona hapa? Unajipaka hapa. Unajipaka hapa, unajipaka hapa, unajipaka hapa. Sawa. Alafu kitu ingine, tafuta miski nyeusi. Miski tohara nyeusi. Pia unajipaka hapa, unajipaka huku na unajipaka huku. Na maisha inaendelea. Na utakuja kuniambia. Baada ya masiku kidogo tu, utaanza kuona mabadiliko. Mtoto wako anaumwa na kichwa, yani ukianza tu kufanya vitu zako, kichwa ndicho kinaamka kinaanza kukuuma. Jaribu venye nakwambia na utakuja utashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi usinishukuru, mimi tu ni binadamu kama wewe. Mi ile kitu nataka ufanye tu ni kubonyeza hiyo alama nyekundu na kufinya uwe miongoni mwa hii familia yetu. Sitaki hata kutaja hizo vitu kwa sababu hapa kuna mtu wenye waga wanatufuatilia. Akiona kwanza tumeshika simu namna hiyo tunachukua video, anaenda anaambia Waiguru. Kwa hivyo unaishi kwa ujanja na unaishi na watu kulingana na venye wako. Nenda ufanye hivyo nimekuambia, na utakuja hapa kuniambia kama unajua unasumbuliwa. Na hata hiyo ndimu unaweza ukaweka chumvi na ukajipaka kwa miguu usiku ukienda kulala, ukajipaka hapa kwa kifua kama kinakuuma sana, na ukajipaka hapa. Kuna watu mpaka wanashindwa kuona kwa sababu ya kichwa kinauma, na utabarikiwa. Tuendelee kuwa pamoja.